Warigani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, nikualike kwenye Sport Power ya West Media. Jina langu naitwa Ahmed Maya. Kubwa tunaangazia mwenendo wa NBC Premier League msimu 2025-26. Mabingwa watetezi Dar es Salaam Africans waliibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Pamba Jiji katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza.
Kiu kwenye nyika, hilo ni shangwe la wananchi. Pasi kutoka chini, Mohamed Hussein alinyanyua pasi akiwa kwenye eneo sahihi. Allan Okello anaiset kwa Mudathir Yahya.
Sports Club ililazimishwa sare ya kuto kufungana dhidi ya TRA katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha.
Bado hata hivyo Noma, kibendera kiko juu, vinginevyo ulikuwa ni msala. Nini kinatafsiriwa ni offside ama yes? Kabla hujapigwa alikuwa ameshatokea mlinzi Nasri Kombo Mkumilwa na akaugu.
Matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC walisafiri kuelekea Mbeya kuikabili Mbeya City, mchezo ambao ulitamatika kutoshana nguvu ya kutokufungana.
Ita yuko mimina ndani kule sasa, nafasi yo! Musi anasema ni offside.
Takupa tathmini fupi ya msimu 2025-26 ya NBC Premier League.
Na kila mchezaji ana stori wapya ameanzia. NBC tunaunganisha ndoto zote hizi na kulipeleka soka la Tanzania mbele.
Karibu tena kwenye Sport Power ya West Media. Tumerejea baada ya kupata ujumbe mfupi. Klabu ya Dar es Salaam Africa imecheza mechi 18 na imevuna alama 44 katika msimamo wa NBC Premier League msimu 2025-26. Klabu ya Simba Sports Club wamecheza mechi 17, wamevuna alama 36. Tofauti ni alama 7, Simba Sports Club akiwa na mchezo mmoja mkononi. Klabu ya Azam FC wamecheza mechi 18, wamevuna alama 34, tofauti ni alama 10 dhidi ya Dar es Salaam Africa ambayo yupo kileleni. Je, kwa msimamo huu Simba Sports Club baada ya kukosa ubingwa kwa misimu minne mfululizo atavunja uteja dhidi ya watani wao Dar es Salaam Africans au Azam FC baada ya kukosa ubingwa kwa misimu 11 mfululizo watavunja uteja dhidi ya Simba Sports Club na Dar es Salaam?